Karibu katika ulimwengu mwingine tena. Leo katika historia, Mei 16 ya mwaka 2014, watu 12 walipoteza maisha yao katika milipuko miwili iliyotokea kwenye soko la GIKOMBA jijini NAIROBI nchini KENYA. Ilikuwa ni Mei 16 mwaka 2014, miaka 8 iliyopita, vilipuzi viwili vilivyoboreshwa vililipuliwa kwa wakati mmoja katika soko la GIKOMBA huko NAIROBI nchini KENYA na kupelekea kuuawa kwa watu wasiopungua 12 na kujeruhi wengine 70. Mlipuko wa kwanza kati ya milipuko hiyo miwili ulitokea kwenye basi dogo na ule wa pili ukatokea ndani ya soko. Watu wawili waliripotiwa kukamatwa katika eneo hilo la mlipuko. Muda mfupi tu baada ya mashambulizi hayo, mamia ya watu nao walimiminika kwenye eneo hilo ambalo limetokea uhalifu licha ya jitihada za polisi za kuwazuia watu hao wasisogelee maeneo hayo. Inaelezwa kuwa muda mfupi tu baada ya kutokea kwa milipuko hiyo, watalii 400 kutoka nchini Uingereza walikuwa wamehamishwa kutoka Mombasa, jiji la pili kwa ukubwa nchini humo, na hii ni kutokana na ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza kutangaza kuwepo kwa kiwango cha tishio cha juu kisichokubalika. Siku moja kabla ya milipuko hiyo miwili, Marekani nayo ilikuwa imetoa onyo sawa na hilo lililosema serikali ya Marekani inaendelea kupokea taarifa kuhusu vitisho vinavyoweza kutokea vya ugaidi vinavyolenga maslahi ya Marekani magharibi mwa KENYA, likiwemo eneo la NAIROBI na ukanda wa pwani, miji ya Mombasa na Diani. Ilikuwa pia taarifa hiyo imesema ya kwamba ubalozi wao nchini KENYA ungeongeza usalama wake katika wiki iliyotangulia milipuko ya mabomu. Rais Uhuru Kenyatta wa KENYA alipuuzilia mbali maonyo hayo akisema kuwa yanaimarisha mapenzi ya magaidi na kwamba ugaidi ni tatizo katika nchi nyingine nyingi pia. Wiki moja kabla ya milipuko hiyo, serikali ya KENYA ilitaka abiria wote wa mabasi kuchunguzwa kabla ya kupanda katika mabasi hayo na kutaka mabasi yote yawe na madirisha ya vioo safi na yanayoonyesha vyema. Kenyatta alijibu milipuko hiyo kwa kusema kuwa, na hapa namnukuu, "Sisi sote ulimwenguni ni lazima tuwe na umoja ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana na ugaidi huu hasa." Serikali ya KENYA ilisadiki ya kwamba wahusika walikuwa ni kutoka nchini Somalia. Ikaelezwa kuwa magaidi walijibu mashambulizi hayo kwa kuwakusanya maelfu ya wahamiaji, wakimbizi na watu wa jamii kubwa ya Wasomali nchini KENYA. Ingawa hakuna mtu ama kikundi chochote ambacho kilidai kuhusika na mashambulizi hayo, Kenyatta mwenyewe alisema kuwa ni magaidi ndio waliohusika. Tuhuma zimegeukia haswa kwa kikundi cha kigaidi chenye makao yake nchini Somalia cha Al-Shabaab, kwa vile walihusika na mashambulizi kadhaa ya awali ya kigaidi nchini KENYA kutokana na KENYA kutuma askari wake nchini Somalia mwaka 2011. Shambulizi la soko la GIKOMBA lilitokea maili 2 kutoka ngome ya Al-Shabaab inayoitwa Mogadishu ndogo jijini NAIROBI. Basi leo katika historia, Mei 16 mwaka 2014, miaka 8 iliyopita, watu 12 walipoteza maisha yao na kujeruhiwa wengine 70 katika milipuko miwili kwenye soko la GIKOMBA jijini NAIROBI nchini KENYA.